Jumla ya magari 40 tumefanyia ukaguzi, na katika hayo 40 magari mawili ndio yameonekana na tatizo kubwa. Tumechukua hatua ya kung'oa namba. Mengine kama matano yalikuwa na mapungufu madogo madogo ambayo tumewaelekeza wakayafanyia marekebisho, afu baadaye wayarudishe kwa ajili ya ukaguzi. Labda niseme tu kwamba ni marufuku kwa gari la kubeba wanafunzi kubeba wanafunzi kabla halijafanyia ukaguzi.
Ukaguzi wa mara kwa mara hasa wakati wa muhula yanatusaidia sana sisi madereva. Tunazidi kuomba kwamba liwe ni endelevu kwa sababu zinasaidia sana kuziweka katika gari zetu katika hali nzuri.
Ningependa pia kuwashauri wenzetu wa madereva wetu kuendesha magari kwa umakini na kutokimbia barabarani, kubeba wanafunzi kwa idadi inayotakiwa, wasizidishe, na kama inabidi basi tuongezee gari tuhakikishe kwamba watoto hawajazani kwenye magari.
Ni washauri wamiliki wenzangu kuhakikisha kwamba vyombo vyao vya usafiri vinakuwa ni imara na vinakuwa katika hali nzuri wakati wote, kwa sababu tunahudumia watoto ambao bado ni wadogo sana. Lakini ushauri wangu wa pili ni kwa jeshi la polisi kuendeleza ukaguzi huu na ushauri wa mara kwa mara. Nafikiri inaweza ikatusaidia kukwepesha au kutokuwa na ajali nyingi ambazo sio za lazima sana.
Moto kubwa ambazo tumeweza kugundua ni kwenye mfumo wa suspension system, leaf spring pamoja na mfumo wa exhaust unakuwa huko hauko sawa, ambapo changamoto zilizokuwa ni kubwa tumewaelekeza wamiliki waende kurekebisha.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.